Ambao wameingia mwishoni mwishoni, linatajwa jina la Selemani Mwalimu kutoka Wydad, anarudi Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini Pipino kiungo wa mpira wa KMC Deal done kuelekea Simba. Hii ni biashara imefanyika. Lakini Yakubu Suleiman golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania na JKT Tanzania, naye akijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kama chaguo la pili, wakati Ali Salim akiondoka kunako kikosi hicho cha Simba, ameambiwa atafute pa kwenda. Lakini Nelson Nangu naye ni moja ya kitasa kipya ndani ya klabu ya Simba. Hawa ni wachezaji wazawa, tuwatazame. Ticha kwa kifupi, Selemani Mwalimu kutoka Wydad to Simba kwa mkopo, anataka game time ili ajiandae na AFCON.
Yes. Naam. Yes. Na AFCON.
Karata amechanga salama ama hana washauri sahihi?
Kama target yake ni AFCON kwamba awepo karibu aweze kuonesha kipaji chake ili awepo miongoni mwa wachezaji watakaotajwa kwenye AFCON, kwenye AFCON ijayo. Yes, ya maana hii ya Novemba sasa. Si ndivyo? Yes, unaona kwamba amechanga karata vizuri, lakini kama ni kwa maisha ya football bila kuangalia jukumu lililopo mbele au target alionayo ya kupata nafasi kwa kwenda kwenye klabu, kutoka kwenye klabu kwenda kwenye timu ya taifa, basi karata yake nao sio nzuri. Mimi nilikuwa na wish kuona wachezaji wanacheza nje. Wydad inawezekana amekosa nafasi, lakini hata kama ni kwa mkopo basi angejaribu mataifa mengine kupata testimonial nyingine, kwa maana Burundi wako chini.
Hata Burundi ticha.
Kwa hiyo alikuwa, unajua, labda nikwambie Suleiman Mwalimu ni mchezaji mkubwa sasa hivi Tanzania. Unamuona kwenye mechi nafikiri na Juventus katika hali ya kawaida kwa kucheza labda vilabu hivi vya ndani, ni lini angepata room hiyo ya kuweza kucheza na Juventus?
Kwa sio sahihi kurudi Simba.
Yes, au kurudi nchini Tanzania kwa nyakati hizi. Alikuwa yes, hata kama ni kwa mkopo ihusishe mataifa mengine kupata ile exposure zaidi na zaidi.
Sio sahihi. Okay.
Manake amekaa ugenini, ughaibuni kwa zaidi ya mwaka mmoja tu. Kwa hiyo mimi nilifikiri hivyo.
Yakubu Sulemani kurudi tena. Yakubu Sulemani golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania na JKT na sambamba na Bwana Nangu kuelekea Simba pale. Unaona wakienda kucheza, tukianza eneo la golikipa Yakubu mbele ya Kamara,
Tukianza na Yakubu, Yakubu ataenda kuwa mbadala wa Kamara Pinpin.
chaguo la pili maana yake.
Na mimi sijui yeye amefikiria kitu gani. Sasa hapa kuna nitakachokisema, kuna sisi tunaangalia future yake na ya national team, na kuna msikilizaji wa Simba yeye anataka tu mchezaji acheze timu yake. Sasa kwa Simba wamewini, yani wamefaidika kumpata golikipa kama Yakubu kuwa na mbadala wa Pinpin. Unajua timu kama Simba michuano wanaocheza wanataka wawe na golikipa namba 1 bora, namba 2 pia bora. Lakini kwa sisi watu ambao tunaitakia mema national team, tunaona hili ni pigo linaweza likaenda kuwa kwenye timu yetu ya taifa tena. Unajua huyu ni golikipa wa national team namba 1 kwa sasa, na tulitafuta muda mwingi sana kupata mbadala wa Aishi Manula kwa miaka mingi. Tumewajaribu akina Ali Salim, sijui akina Yona Amos, huyu Msheli, wote wanakuja wanatoka, lakini huyu ndo at least anaanza cheza mechi nyingi nyingi kidogo, na ameonekana kama tayari ameshaanza kuingia kwenye ile na ni golikipa namba 1 wa nchi. Sasa kitendo cha kwenda Simba alafu akawe mbadala wa Pinpin Kamara, maana yake anaweza akajiwekea ukuta mkubwa sana kuelekea AFCON inayokuja. Umeelewa? Kwa sababu kuna ile tunasema match fitness anaweza akakosa. Umeelewa?
Ila tulikubaliana msimu uliopita Kamara ni si kipa bora, ni wa kawaida sana Kamara.
Au kukubaliana na mimi bwana.
Wewe unasemaje? Kamara ni kipa bora sana.
Mimi bonge moja la golikipa kwangu. Mimi yani unajua Pinpin kwa sababu tu ya mistake ndogo ndogo mimi niseme sio kipa bora. Bonge moja la kipa kwangu. Yaani katika nchi yetu, katika magolikipa wa kigeni tulionao, huwezi ukamwacha Kamara, huwezi ukamwacha Diarra.
Sawa, ticha Nangu, dakika sekunde 30 kwenda Simba ni kamari nzuri kwake, karata nzuri.
Karata nzuri, akapambana ili apate nafasi ya kucheza. Yes, hicho ndio kitu cha msingi. Akapambana apate nafasi ya kucheza.
Unaiona dabo ya yeye na Hamza ikiwekwa imara kama ya Jobu na Baka Yanga Afrika.
Hapana, si kama Karabu yupo, atampa challenge kwenye ile nafasi kwa sababu yule atakuwa amecement kwa msimu aliocheza msimu uliopita na huu naamini atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo itampa.
Okay. Umesema Yakubu golikipa JKT kwenda Simba anaenda kupoteza nafasi ya kucheza, Kamara akicheza nafasi ya kwanza, ukiamini hivyo Mnolela. Lakini kwa Nangu nako ticha Tigana anaamini hamuoni akienda kuingia kikosi cha kwanza cha Simba, manake anaenda kusubiri. Je, Selemani Mwalimu anaenda kuanza kikosi cha kwanza kwa aina ya squad ya Simba pale mbele ilivyo.
Mwalimu pia kwangu mimi naye kama mwalimu atatumia mfumo wa mshambuliaji mmoja, mfumo ambao ndo mama mfumo wake Fadlu Davids.
Sasa kwenye mwalimu sema kocha, ili tutofautishe kocha na mwalimu.
Selemani yani mwalimu yani kocha Fadlu Davids kama atatumia mfumo wa mshambuliaji mmoja ule ule, naye na sioni akipata nafasi mbele ya Jonathan Sowah.
Okay, ili apate nafasi anatakiwa afanyaje?
Mwalimu aidha atumie washambuliaji wawili au atumike kama alivyokuwa Wydad pembeni, auwe winga moja. Sasa ndo maana yake Bajaber au Mpanzu mmoja akae nje ili acheze.
Umewapitisha Bajaber na Mpanzu, mtaji Kibu, mtaji nani?
Hawa ni mawinga pathe, yani Mpanzu na Bajaber. Sasa maana yake mwalimu acheze pembeni au acheze nyuma ya mshambuliaji, ila kusimama pale na Jonathan Sowah toe to toe kwangu naona Sowah atakuwa chaguo la kwanza la mwalimu.
Okay.
Ndugu yako Wilson Nangu, huyu ndo beki ambaye mimi naona kama Simba watabaki na mabeki hawa wale kuwepo wanacheza.
Kwa maana Rushan, Chamu na Hamza.
Mimi kwangu Nangu Simba anacheza, na mimi kwangu kwa maoni yangu Simba ya msimu uliopita walikuwa hawana beki bora kama Wilson Nangu.
Kwa nini unasema hivyo Mnolela? Alikuwepo pale Chemalon, alikuwepo Hamza. Manake Hamza na Nangu ni bora kuliko Hamza.
Yaani Chemalon na Chamu, Hamza na Nangu. Yaani kuna matatizo anayo Chemalon na Chamu kwa Nangu yakuti. Kuna matatizo anayo Hamza kwa Nangu yakuti. Hamza ana tatizo fulani la uzito. Mzito alafu na maamuzi yake.
Au kuzubaa uwanjani.
Au kuzubaa. Sasa Nangu yuko sharp. Kuna ishu kubwa ya Chamu na mwenzake Chemalon. Hiyo hiyo pia uzito, kukimbiza. Sasa huyu Nangu mwepesi, man to man marking anaiweza, tackling anapiga. Kwa hiyo ni beki ambaye yani kila kitu anacho. Yani huwezi kukuta kosa lake. Yani useme bwana ana shida hii, no. Sasa wale Chamu na Chemalon ilikuwa tukimbizane tu, wameachwa.
Sawa, umesikika vizuri. Ticha, kwa Simba ili kumpata Yakubu Suleiman golikipa na Nangu, imewalazimu wao kuwapa option JKT kuchukua wachezaji watatu kwa mkopo pale Simba, ambako amewekwa David Kameta Duchu, amewekwa Ladack Chasambi, amewekwa Saleh Karabaka ambaye alikuwa kwa mkopo Namungo msimu uliopita.
Yes. Na. Kalaba. Ndio.
Ni ipi nzuri kama wewe ndo mtendaji wa JKT?
Ya, mimi kwangu nzuri ingekuwa ni kusimama kwenye biashara ya 100% bila kuhusisha sweet deal.
Kupeana wachezaji tena.
Yes. Yaani ndo ningeipenda hiyo.
Okay.
Tuzungumze, mtu ajitegemee, mmempenda mchezaji wetu, fikeni na fedha. Na tukumbushe kwamba wachezaji wote wanaocheza mikoani au timu nyingine ndogo nje ya Simba na Yanga, fikra zao ni kwenda kujoin timu hizo. Kwa hiyo ukipata mwaliko wake, yes, ukipata mwaliko wake huwezi kushangaa.
Ndio. Chana nimemsahau na Wesu wa Wesu pia.
Kwa hiyo kwa maana ya Yakubu Suleiman ame advance, kapiga hatua kutoka kwenye timu ya ngazi aliyokuwa nayo ya klabu kwenda kwenye klabu kubwa.
Yeah.
Ukimwangalia Nangu the same, unatoka kwenye klabu ndogo au ya madaraja ya kati kwenda kwenye top club. Kwa hiyo hawa wamepiga hatua ya maisha yao. Wale wengine tunazungumza kwenye kuporomoka kutoka kule kushuka sasa chini. Kama mshale wa ule wa Palabora Cave umeonyesha kwamba performance yako ilianza hapa ikashoot ukaenda kwenye ushindani umekaa hapa sasa umeelekea chini. Yes, maana yake kuna mporomoko wa kwao. Sasa katika hali ya kawaida unakuta national team players kama alivyo Nangu na pamoja na Yakubu ndio nyakati yao kucheza vilabu hivi kubwa. Yaani national team ile ni platform nzuri sana ya kujoin kwenye vilabu vikubwa. Ndio maana siku za nyuma tumewahi kuona mchezaji baada ya kuitwa national team siku ya kwanza, ya pili amesajiliwa kwenye hivi vilabu vingine. Yeah.
Umesikia Maziku?
Okay. Naam.
Ya, wale JKT issue hiyo ya kina Awesu au wamepewa kama ziada ya kwenye mkataba. Yani hela wamepewa, lakini kwenye makubaliano.
Yeah. Ndio.
Unajua mara ya kwanza Simba si unajua waliwahitaji, kama unakumbuka JKT wakawachomolea. Hii mara ya pili sasa katika ofa yao walirudi nayo Simba mara ya pili, ndio imekuwa bwana tunatoa cash, na katika baada ya kutoa cash pia tunawapa ofa hii, na ndio maana umeona wameambiwa wachague.
Yeah.
Yani sio kwamba bwana hiyo
Yaani bado ukishaingiza hivyo umeleta condition mpya.
Yaani wewe umemtaka Nangu, fika kwenye klabu, bwana huyu thamani yake iko bei gani, tunaweza kutoa, tunatoa, tumemaliza dili ya hii. Sisi nasi tuna wachezaji watu sio watumia,
Ndio maana teacher nakwambia ni wao wamemalizana kwenye hela waliotaka, ila hii ilikuwa part ya ofa. Kwa hiyo hapa
Kama Simba kuwatafutia wachezaji wao tuseme kwenda kucheza
kwa hiyo JKT wao teacher wana maamuzi wakubali au wakatae.
au wakatae.
Ndio maana wamepewa hawa chagueni. Kwa hiyo wanaweza kusema tumtaki hata mtu na hakuna shida.
haitaathiri upande wa dili ya kwanza.
Ai asili na ndio
Basi ni yani condition ndio iko hivyo.
Okay.
Kama ni dili ambayo inajitegemea. Yes, otherwise Simba anauza wachezaji, mtu ambaye amemuona ni wa kwanza sokoni kwake ndio awe JKT.
Okay, sawa. Lakini manake mchezaji yoyote anayesajiliwa kuanzia sasa, labda kama dirisha la CAF limeshafungwa, manake hatocheza michuano ya CAF
Sija mara mwisho ilikuwa wakishafunga unalipia, ilikuwa ni dola.
au taratibu ukoje?
Yes, kuna fine ya.
Kuna fine.